Physical mentality wako sawa. Najua naenda kucheza mechi nyingine ya pili. Tumepoteza mechi ya kwanza, tumejaribu kusawazisha kile ambacho kilionekana katika mechi ya kwanza na I'm happy wachezaji wameweza kupokea, wameweza kufahamu, tumeona makosa yetu tunayarekebisha na tumeweza kuyarekebisha kiwango kikubwa, na naamini tuko vizuri, tuko sawa kwa mchezo wake, physical, mentality, tactical approaches, tuko vizuri mno.
Baada ya mechi ya kule Kongo, mpaka muda sasa wa tathmini ambayo umeifanya kwa ambayo imeonekana kuwepo.
Of course tumepata muda japo ni muda mchache. Unajua hizi mechi back to back zina aina yake ya muda, sio? Tumepata muda mchache, lakini nafikiri kwa muda ambao tumepata tunaweza kurekebisha. Tumeingia section training, tumeingia darasani, tumeingia kwenye pitch. Kwa hivyo nafikiri theory na practical imeweza kutusaidia mpaka leo tuko sawa, na naamini kwamba tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Hivyo kwamba tuna mechi nyingine nyumbani ambayo itatupa maamuzi manake. Kwa hivyo mimi nafikiri hatutaki kucheza kwa pressure sana, lakini tunataka kupata matokeo hii mechi na lazima tupate matokeo. Kwa hivyo tuna strategies ambazo tunajua vipi tutapata matokeo, so ni mapema mno kuzisemea sasa hivi, lakini after game mtaona. Sio rahisi kwenye qualify AFCON. Hizi mechi ziko ngumu na mimi najua kama Guinea wanaweza kashinda mechi zao zote mbili, so that's why tumejaribu kupush kupata matokeo katika mechi ya mwanzo. Unlucky hatukuweza kufanikiwa, so that's narudia tena kusema kwamba tunahitaji kupata matokeo katika mechi ya kesho kwa popote vile, ili kuona tunakuwa na gap baina sisi na Guinea. At the same time tunawapa pressure Congo vile vile. Kwa hivyo race bado zinaendelea, sio muhimu mtu kushinda mechi yake ambayo inapata mbele, na sisi tutapush kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kesho tunapata matokeo. Ya leo jioni, sio bila hawezi jua, sio unaweza kufanya training ukapata some players ukapata injury. Kwa hivyo baada ya section training yetu ya jioni tutajua nani anaweza kuanza, nani anaweza au tutaenda vile vile. Kwa hivyo baada ya section training tutapata jibu. Sasa hivi tunaendelea kufanya mazoezi kwanza. Tumejaribu kulifanyia kazi, tumejaribu kwa hizi siku mbili tatu ambazo siku mbili baada ya kurudi, nafikiri ikiwa unataka kupata matokeo lazima uwe na sharpness kwenye attacking, na nafikiri moja ya tatizo ambalo tulikuwa nalo katika mechi iliyopita ni kipande chetu cha mwisho cha umaliziaji. So, kwa hivyo tumejaribu kulifanyia kazi katika hizi siku mbili tulizokuwa tunafanya training na naamini tutafanikiwa kwa kiasi fulani. Sio tukiwa na sharpness striking, nafikiri tunaweza hata defense ikiwa aina gani tunaweza tuka beat na tuka score goals. Kwa hivyo tumelifanyia kazi kitu hicho. Mimi nahisi kwanza sitaki kufananisha mechi ya kesho na mechi ambayo sio ambayo tulicheza nyumbani. So nafikiri ni mechi mbili tofauti, sio zina strategy mbili tofauti, lakini actually mimi naona kama ni maneno tu. Tumecheza mechi nyingi Tanzania na tumepata matokeo, sio? Kwa hivyo watu wanaamini hicho. Kwa siku za karibuni hatujaweza kupata matokeo mazuri. Of course tumekaa na wachezaji wetu, tumejaribu kuambia waondoe hiyo mentality kwamba tunaweza kucheza popote tukapata matokeo. Of course kuna some pressures ya fans kidogo, kwa sababu wanahitaji matokeo, sio? Kwa hivyo ikiingia kwenye wachezaji kidogo inakuwa shida kulingana, lakini tumejaribu kuwa psychological kuwatengeneza wachezaji wetu kwamba tunaweza tukapata matokeo hata nyumbani, na hicho kitu kinawezekana kwa sababu tumefanya huko nyuma. Mimi nakumbuka baadhi ya mechi tumeweza kufanya tumepata matokeo hapa, ikiwamo hawa Kongo. Nafikiri last time tulicheza nyumbani tuliwafunga 2-0 kwenye mechi ya friendly match nafikiri kama. Kwa hivyo tunahitaji kuondoa hiyo na tunalifanyia kazi kuhakikisha kwamba kila mchezaji wetu ana pick up hiyo kwamba tunaweza tukapata matokeo hapa nyumbani na inshallah tutapata matokeo kesho.
Mawili ya mwisho.
Kama hicho tuko advance kiasi fulani, sio? Kwa hivyo wameadapt hali na nafikiri kesho mtaona how vipi wanabadilika, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri swala la muda tu. Kwa hivyo tunajaribu kuondoa hii hali kuhakikisha kwamba mechi za nyumbani na kwa advantage kwetu sisi na tunapata matokeo.
Siku chache hizi ambazo zimebakia tutakuwa na matokeo mazuri, lakini kesho haijalishi tutaenda kupata matokeo ya aina gani, maana kwamba ya magoli mangapi. Kikubwa sisi tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo tukipata goli moja, tukipata zaidi ya hapo itakuwa ni vizuri, lakini focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Pressure ambayo inatuathiri kizingatia kwamba aina ya kikosi ambacho kipo ni wachezaji ambao tumeweza katika mazingira tofauti. Kwa hakuna pressure yoyote tukicheza nyumbani.
Kwamba mashabiki wetu wenyewe kwamba wanatugasi kwamba hatupati matokeo mazuri, hapana. Mimi niseme tu kwamba kikubwa ni kuhakikisha kwamba mashabiki wajitokeza kwa wingi kuja kutusupport, na sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunapambana kwa ajili ya nchi, lakini pia wananchi wa Tanzania ni jukumu lao pia kuhakikisha kwamba wao wanatupush sisi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ukisema kwamba hatupati matokeo mazuri kwa sababu tunacheza nyumbani, mimi naweza kusema hapana. Jukumu la Watanzania kuhakikisha kwamba wanaendelea kutusupport na tunapata matokeo mazuri.